Wananiita
DJ
Motivation Media.
Wewe Mlisho wewe, nakukubali sana mwanangu mwenyewe. Tuliza akili zako hapo. Hii kwa niaba ya Dr. Kapate mtoto Tandale area. Sikia sasa kisa na mkasa. Uwe maganga. Mwambie Dr. Kapate tuliza akili zake. Mwambie pole kwa majonzi. Watoto wa Lavesi. Hii hapa ndo nakuja tena sasa. Juu ya juri, sikiliza utamu. Haya Dr. Kapate na muuma sana. Dr. Kapate na muuma sana. Swala la ndoa yeye na muuma sana. Akifikiria jamani na muuma sana. Haya mambo ya ndoa na muuma sana. Anatamani kama asioe tena. Anatamani kama asioe tena. Dr. Kapate baba na mkela. Akikumbuka swala la ndoa na muuma sana. Tena natamani kama asioe tena. Ngoja nikupe kwanza kisa na mkasa. Yaliyomkuta Kapate anaumia. Yaliyomkuta Dr. Kapate jamaa anaumia. Ilikuwa hivi story naelezea. Ilikuwa hivi story naelezea. Alikuwa na mke tena anampenda. Alikuwa na mke Kapate yeye anampenda. Tena wameishi jamaa miaka mingi. Wameishi yani miaka mingi. Sunaelewa tena mambo ya wanaume. Tumewekewa kuoa mpaka si wanne. Sisi tunaoa mpaka wake wanne. Mungu sasa kapata mke wa pili. Ama unavyoelewa jamaa Dr. Kapate. Kwa kweli anajiweza, anajua anachofanya. Kwanza anajiweza, anaelewa nini anachofanya. Dr. Kapate kachumbia mke wa pili. Mungu si Asumani na akajaliwa. Ndoa ikapita akawa na wake wawili. Ndoa ikapita akawa na wake wawili. Sikia kisa na mkasa ya Dr. Kapate. Stori inaendelea yani uishia hapo. Sasa stori inaanza jamaa ya ikuishia hapo. Ilikuwa hivi, ngoja nieleze. Ilikuwa hivi, ngoja mimi nieleze. Ilikuwa hivi, ngoja mimi nieleze. Ndani ya nyumba visa viishi. Kumbe mke mkubwa alikuwa yeye hataki. Alitaka jamaa awe peke yake. Wewe unaelewa mambo ya kina mama. Jamaa wake mweza kuishi ni utata. Yani wake mweza kuishi ni utata. Alafu Dr. Kapate alichofanya yeye jamaa, walikuwa waishi pamoja kila mtu na nyumba yake. Sijui wanawake hawa wakitaka nini. Maana kila mtu alikuwa jamaa na kwao. Mke mkubwa kwake na mke mdogo yuko kwake. Walikuwa kuna jamani wanachokosa. Yani kila kitu jamaa wanapata. Sijui walikuwa na matatizo gani, lakini unaelewa mambo ya kina mama. Vurugu jamani haziishi. Kila siku wanataka jamaa kuoana. Dr. Kapate mashaka jamaa yaishi. Akaoneswe tabu watu wakamshauri. Akawaita akawaambia. Mara ya kwanza kawakanya jamaa kusikia. Mara ya pili wamerudia hawakusikia. Mara ya tatu jamaa kaandika talaka. Mke mkubwa talaka na mke mdogo pewa talaka. Watu wote wakarudi jamaa makwao. Dr. Kapate kaka peke yake. Anaumiza kichwa, sasa afanye nini? Wapenda na wapenda, lakini afanye nini? Wenye wameataka mpaka akatoa talaka. Ikuishi hapo stori inaendelea. Baada ya kukaa sana watu wakamshauri, unafanyaje Dr. Kapate sasa? Utafanyaje Dr. Kapate takuwa sasa? Kwanza utaishi vipi bila mwanamke? Yani utaishi vipi bila mwanamke? Kiangalia wewe mtoto wa kiume. Dr. kila usia jamaa ukamwingia, akafikiria akaona kweli jambo la maana, lakini watu wakamshauri rudia mke mdogo, yule mke mkubwa ana matatizo. Dr. akakaa chini kwa kweli akafikiria, akaamua mrudie mke mdogo. Baba Kapate wakifikiria inamuuma sana, kina kifikiria inamuuma sana. Haya Mungu sasa mke mdogo akarudiwa. Sasa kasheshe inakuja pale kwa mke mdogo, kasheshe inakuja sasa kwa mke mdogo. Huwezi kuamini mambo kwa wakwe zake.
Huwezi kuamini sasa mambo kwa wakwe zake. Mke mdogo anampenda Kapate, huwezi kuamini, lakini kumbe mama mkwe jamani hapendi mke mdogo. Kaka hata mwezi bado, kaka hata mwezi bado, vurugu zikaanza, mara nauma tumbo, mara nauma kichwa.
Motivation Media.
Kapato namjua tena yeye muelewa, akirudi kwao hakuna nachoumwa. Kumbe mama mkwe hapendi kuwa na Kapato, sijui mwanawe huyu anaishi naye vipi. Lakini cha kushangaza kadiri siku zinapokwenda, Kapato akiwa naye mwanamke anakuwa salama, akirudi nyumbani kwake matatizo hayaishi. Yani siku ingine Kapato inamuuma sana, mke anamwacha mzima, akirudi anamkuta ovyo. Huwezi kuamini mama mkwe anafanya nini, mara msukule, mara weliweli, mara yuko bubu, mara yuko hivi. Kumbe anataka mwanawe awe naye mwenyewe. Hatujui mama mkwe ana maana naye gani. Mwanamke kaolewa, lakini yeye jamaa hapendi. Dr. Kapate anaumia sana akifikiria oh, mama Pate. Sikia hiyo baba.
DJ Mrisho Record.
Twende sasa po. Haya mama mkwe, kumbe jamaa huyu mama. Jamani mama mkwe, jamaa huyu mama. Kumbe yule mwanawe yanaruka naye. Kumbe mwanawe jamaa tena ruka naye. Ndo maana kwa mumewe yule mtoto watuli. Ndo maana kwa mumewe yule mtoto watuli. Mama mkwe tumegundua, jamaa mama mkwe tumemfuma. Jamaa mama mkwe yani tumemfuma. Akirudi kwake matatizo hayaishi. Akirudi kwa mama yake matatizo hayaishi. Mara naumwa tumbo, mara naumwa kichwa, mara kiziwi mtoto jamaa, mara bubu. Kumbe anaruka naye jamaa mama mkwe. Aya Kapate anapata tabu, aya Kapate anapata shida. Jamani Kapate we Samiro, hii hapa story ya kweli kabisa. Dr. Kapata Ndaro area. Hiki ndio kisa cha mama mkwe. Habari ndio hiyo. DJ Mrisho, respect baba.
DJ Mrisho Record.
Motivation Media.